Naam, amani ya Bwana iwe juu yako mtazamaji wa Mandai TV ambaye unaendelea kuwa nasi. Asante sana kuendelea kufanya hivyo. Nikupongeze kwa kuendelea kuwa nasi pamoja mpaka pale ambapo unapata kile ambacho unahitaji kukipata. Mimi naitwa Bakari Suya na hii leo moja kwa moja tuenzetu tukaangazie mada ambayo mtaalamu anatuambia ijue nguvu ya bamia katika kupambana na mafua. Bamia tunayatumia tumia ovyo tu mitaani huku na mwisho wa siku mengine hatupende kuyala na vitu kama hivyo, lakini mtaalamu anasema nguvu ya bamia katika kupambana na mafua. Mafua yanatusumbua sana mtazamaji wa Dr. Mandai TV Online. Sasa mtaalamu anatuambia kimsingi ugonjwa mafua huathiri mirija ya kichwani kwenye mfumo wa kuvuta pumzi. Mara nyingi athari hizo huletwa na virusi vya aina mbalimbali kupitia kwenye hewa au vumbi. Sababu zinazofanya mtu augue mafua ni kukosa kinga ya kutosha mwilini kwa kuwa hafanyi mazoezi ya mwili, anaishi sehemu isiyo na hewa ya kutosha na anakula chakula kisichostahili. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu sana. Uzuri tuna ambao wanaishi labda wanaishi maeneo ya vijijini, maeneo ya mjini, popote lazima ufanye mazoezi. Tutenge muda tukimbie japo jogging kidogo, at least kwa dakika kadhaa, hata dakika 2 dakika 3, ili mradi tutoe ile jasho la mwili. Hata kama tupati muda hata weekend tunafanya hivyo basi, mtazamaji. Sasa tuzijue dalili za mafua. Dalili ni zipi? Anasema dalili za mafua ni pamoja na kuumwa kichwa na homa, kikohozi na kukereketwa kooni, kuchuruzika kamasi kama maji maji puani na uchovu wa mwili pamoja na maumivu ya viungo. Ni vyema kuweka mazingira ya kujikinga na mafua kwa kutumia kanuni za afya bora badala ya kuyatibu. Dawa za mafua anazotumia mgonjwa zinalenga kumwezesha arudie hali yake ya kawaida haraka. Ikiwa na mafua, tumia bamia. Kata gramu 100 za bamia katika vipande vidogo vidogo, weka kwenye chombo cha kubikia, tia nusu lita ya maji, funika chombo kisichopitisha mfuke ama mvuke, chemsha muda dakika 10. Wazungu wanasema 10. Baada ya kutoa jikoni, inamisha uso wako katika chombo chenye bamia ukiwa umekaa kwenye kigoda au kiti chochote kifupi, huku umejifunika nguo nzito. Kama unajifukiza vile. Kwa hiyo unaweza kukaa kwenye kigoda au ukachukua kiti ambacho ni kifupi, like kama kibao cha mbuzi cha kunia nazi. Ama kule sisi ambao vijijini kule tuna madumu yale laza kaa au makindoo na vitu kama hivyo, ili mwisho wa siku ama kigogo makikata, unajua kijijini raha sana. Anaendelea kukwambia baada ya kujifunika nguo nzito, sasa ruhusu mvuke huo ukupate vizuri usoni, huku ukiuvuta kwa ufasaha muda dakika 3 hadi 5. Unauvuta like kama hivyo, like kama unavuta pumzi. Baada ya maji hayo kupoa, kunywa yote na kula bamia zote. Fanya tiba hii mara 2 kutwa, muda wa siku 3. Mafua yatakuwa yamekutoka. Unakumbushwa kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo cha kutolea huduma za afya Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Mawasiliano ni 0745900600. Barua pepe drmandaitz@gmail.com, ama tembelea TV ya Dr. Mandai online inayopatikana YouTube ili upate mafunzo mbalimbali yanayohusu Mtaalamu Mandai, ama mfuatilie Instagram, Facebook kwa jina hilo moja la Mtaalamu Mandai, lakini pia Facebook ukiandika Mandai Product Co Limited, pia unaweza kupata kule, andika Mandai Product Co Limited, yani LTD, unaweza kupata mafunzo mbalimbali yanayohusu Mtaalamu Mandai. Mimi naitwa Bakari Suya, niko hapa sauti ambayo naisikiliza kwa uzuri kabisa. Asante kuendelea kwa nasi na asante sana mtazamaji, nikutakia wakati mwingine.